Malaika wa Zamu, umefika katika mtaa wetu unaitwa Ndumbwi. Umekuja umekutana na watu kadhaa. Mwenyekiti njoo, njoo mwenyekiti.
Nakuja.
Hapa kuna mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa shina anaitwa Bodyguard. Huyu ni msanii wa zamani huyu jamaa.
Yes.
Karibu sana. Naona umeungana na unasemaje kuhusu game yako ya kesho utakavyoenda kufilinginywa unavyosema. Unavyosema leo unasema unaenda kufilinginywa.
Kwanza nishukuru nimefika katika mtaa.
Njoo bwana Bodyguard kwanza.
Anakuja. Nimefika katika mtaa. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Ndumbwi. Mimi sina wasiwasi. Malaika wa Simba nimefika hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na ndugu zangu. Sawa. Hasa mimi niseme mimi kuna ndugu yangu pale ni Mkongo mwenzangu. Na katika maisha hatuwezi kuanza kuzungumzia, sawa, kuzungumzia mechi ya shirikisho kabla kuanza kuzungumzia mechi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya mabingwa. Unazungumzia mabingwa manake.
Na mimi nisipozungumzia nani mabingwa nitakuwa nawakosea heshima.
Unawakosea, unatukosea heshima Yanga Sports Club.
Yani Yanga anawakosea heshima.
Heshima.
Ninaanza kuwazungumzia kwamba klabu bingwa inachezwa kesho kutwa Jumamosi. Na hii Jumamosi kwamba tunafahamu, kila mmoja anafahamu kwamba
Inaenda
Yanga anaenda kufirinyinywa.
kushinda pale nani Kongo.
Yanga anafirinyinywa, sawa, kwa sababu Yanga sio sana bouncer.
Tunaenda
Unamshika juu anatanua chini.
Sasa tutake radhi, tutake radhi.
Hapana, si asili yao.
Je, watu ambao mpo kwenye shirikisho, kwa nini mnakuwa mna matatizo?
Sawa.
Na mimi nishasema wewe sasa hivi inabidi tukupeleke nani?
Wapi?
Tukupeleke Milembe.
Na umesikia? Na mimi asili yangu, baba yangu amezaliwa pale Lubumbashi. Sawa? Pale Lubumbashi pale.
Sasa hivi tena umezaliwa Lubumbashi.
Na mimi kitovu changu kimefukiwa pale Lubumbashi.
Hivi kumbe nawe unakuwa na kitovu.
Nilipozaliwa tu kitovu changu kimefukiwa pale Lubumbashi pale.
Mimi nikajua watu wenye matatizo ya akili kama nyie mnazaliwa hamna kitovu.
Sawa? Na ndio maana umesikia, na ndio maana nikwambiaje? Mwenye asili aachi asili, akiacha asili akili hana. Sasa mimi sitaki kuwa miongoni mwa watu ambao sio na akili. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, hasa kule Lubumbashi kule.
Sasa kama unataka kutokuwa mtu ambaye una akili, kwa nini usihame huko Simba?
Kwa sababu Simba huko ndio sehemu sahihi.
Yaani Simba uwe Simba uwe na akili timamu kweli?
Bwana, Simba ndio sehemu sahihi. Na hapa sasa hivi naingia kwenye ofisi ya wana Simba Sports Club.
Hawa wana Yanga bana.
Hii ofisi yote ni ofisi ya wana Simba Sports Club.
Na hapo unajua unafanyaje?
Sawa.
Wewe tunabidi tukulete tukusuke siku moja.
Na njoo.
Unajua hapo wanachokifanya nini?
Angalia tabasamu lake. Angalia tabasamu la Simba Sports Club.
Simba kama Yanga kabisa. Eti dada yake Yanga, hiyo ni Yanga au Simba?
Angalia. Amevaa nini?
Hiyo ni nani tu ya nini?
Mwambie tu atabasamu kidogo tu, meno yake meupe machichu. Kwa sababu hiyo ni jezi ya Simba Sports Club.
Walivyokuona tu wanasema leo umependeza. Sasa hata vichaa unajua muda mwingine wakinani wakioga tu wanapendeza.
Na mimi bahati nzuri kupendeza sijaanza, nimeanza toka Kongo niko nyumbani. Enzi hizo. Mimi napendeza kweli kweli. Ndugu zangu, mechi ya kesho kutwa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao sisi wana Simba Sports Club tunaenda kwa sababu ndugu zetu kule Lubumbashi pale. Sawa, Lubumbashi tutakuwepo pale katika siku ya Jumamosi. Mechi kali dhidi ya Yanga Africa na TP Mazembe klabu bingwa. Ila ninasikitika sana, Yanga sasa imekuwa sawa na panzia la mantilie. Hiyo ndio kitu ambacho mimi kinaniuma sana. Yaani kila mmoja sasa hivi anafunua tu naingia.
Kwa bado nataka kusema kwamba Yanga ina baraka sana sababu pazia la mama ntilie sisi ndio wanatushibisha.
Alifungwe. Kwa liko wazi.
Lakini ndio wanatushibisha sisi.
Ndio liko wazi, ndio maana yake, maana kushiba nini? Panzia liko wazi. Kila mmoja anaingia, maana kila siku tunajaa. Wewe ukienda mama ntilie unashiba. Kwa hiyo kila siku Yanga sasa hivi anazalishwa tu. Na anazalishwa watoto mapacha mapacha. Sawa. Na sisi kule.
Lakini na sisi tumeona game ya Algeria juzi pale nani, wakati tunazungumzia ile game ya juzi kwa sababu zile game zilizopita muda mrefu zile hazitaki tu nani.
Ndiyo.
Mke wa mtu huyo.
Ndio alada.
Utapigwa hapa, utapigwa, unaona maalama bado unazo.
Hapa. Ndio.
Unaweza ukapigwa.
Umeiona mechi?
Na mwanamke unaona mwenye kipindi kama kwanza gharama yake unamweza huko.
Hapana.
Mahali yake unaiweza.
Mahali yake ni mambo ni kweli kweli kabisa.
Bulbul unaweza ukatoa mahali ya ngamia.
Ni mambo ni kwetu.
Wapige tangazo moja.
Na okay. Niko wapi hapo?
Ngoja.
Nikata.